Mbunifu wa mavazi kutokea nchini Tanzania ambaye anafahamika kama J Styles, mmoja kati ya ambao alimdesignia Harmonize lile vazi la vijiko pamoja na uma, lakini lina visu ambalo alitokea nayo kwenye video ya Attitude, na juzi kati akamdesignia vazi ambalo lina misumari. Kwanza kabla tujaweza kwenda mbali kuhusiana na mavazi mengine ambayo yanaendelea kwa upande wa Harmonize, ni kwamba amepita katika ukurasa wake wa Instagram na kuweza kushukuru. Ameandika hivi: da, sijui itakuwaje, sikuwahi amini kipaji changu kingenifanya dunia inijue kiasi hiki. Thanks Jesh to make me famous. Nitalisema baadaye. Siamini kama ni mimi kweli kwa fulani nilionayo. Muda huu sikuwahi fikiria kuwa famous worldwide mimi. Kaweka emoji za kulia, lakini pia akatokea kwenye caption kaandika maneno ambayo yanasomeka hivi: sijui niseme, kaweka emoji za kushukuru afu kaweka emoji ya tembo. Kasema Jesh, boss umenifanya siku yangu iwe ya furaha sana. Akawa amemtag mtu mzima Harmonize. Akasema naamini utakalolifanya usiku wa leo itaandika historia. Thanks for your DM bro. Kaweka emoji za kukubali. Kasema kuna msanii mmoja kutoka USA na pia ukitaja album zilizotoka mwaka huu yake haiwezi kosa top 3 duniani. Kasema kwa Afrika kuna kitu kikubwa kama hiki alichoona kwa Jeshi. Kilichoonekana leo hakijawahi kutokea Afrika. Wewe nani ubishe? Thanks for appreciate bro. Ngoja umalize kazi ya leo tembo nitamtaja. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti mtu mzima J Styles, ambaye pia ni mbunifu wa mavazi kutokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, ambaye tayari kashamdesignia mtu mzima Harmonize mavazi mawili ambayo yameshaonekana na wataalamu wa fashion tayari wameshaweza kuya notice na kujua kwamba kuna kitu kutoka kwa mtu mzima J Styles. Ya bana, sasa in case you don't know ni kwamba fashion pamoja na muziki ni vitu ambavyo vimekuwa vinaenda. Sasa kwenye historia ya masuala ya fashion, mtu ambaye aliweza kulink up music pamoja na fashion anafahamika kama Giovanni Maria Versace, ambaye alizaliwa Disemba 2 mwaka 1946 na alizaliwa kule Italy. Huyu ndio mtu wa kwanza kuanza kuwavalisha wasanii na ndio mtu ambaye anasoma kwenye historia kwamba Giovanni Maria Versace, ambaye pia ni mmiliki wa brand ya Versace, kwamba ndio mtu ambaye alilink up masuala ya fashion pamoja na music kutokana kwamba ameshawavalisha watu wengi akiwemo mtu mzima Eric Clapton ambaye alizaliwa tarehe 30 March mwaka 1945. Huyu alikuwa ni mpiga gita wa England ambaye pia alikuwa ni mwandishi na mwimbaji. Huyu alikuwa akivalishwa na huyu Gianni Versace, lakini watu wengine maarufu ambao alishawahi kuwavalisha ni pamoja na mtu mzima Princess Diana ambaye alizaliwa tarehe 1 Julai mwaka 1961 na kufariki tarehe 31 Agosti mwaka 1997, ambaye alikuwa anatokea kwenye British Royal Family. Yani nikizungumzia British Royal Family na kuwa nazungumzia kwamba ile familia ambayo inawatoa kina Queen Elizabeth ndo alikuwa anatokea katika familia hiyo, na alikuwa ni mke wa kwanza wa Princess Charles ambaye alizaliwa tarehe 14 Novemba mwaka 1948. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo mtu mzima Gianni Versace alikuwa anawavalisha watu wakubwa akiwemo Princess Diana, lakini pia kuna mtu mzima Naomi Campbell ni mmoja kati ya ambao alishawahi kuvalishwa na mtu mzima Versace ambaye alizaliwa tarehe 22 Mei mwaka 1970. Huyu ni modo wa England, lakini pia ni mfanyabiashara na yeye pia alishawahi kuvalisha. Lakini kuna Kate Moss ambaye ni modo kutokea Britain ambaye alizaliwa tarehe 16 Januari mwaka 1974. Ni mmoja kati ya watu pia ambao walishawahi kuvalishwa na huyu mtu ambaye alilink up fashion pamoja na music. Lakini mtu mzima Madonna ambaye pia ni mwandishi wa nyimbo lakini pia ni mwimbaji kutokea Marekani ambaye alizaliwa Agosti 16 mwaka 1958 pia alishawahi kuvalishwa na huyu mwanamitindo. Lakini kuna mtu mzima Elton John ambaye alizaliwa tarehe 25 Machi mwaka 1947. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Elton John ni mpiga kinanda lakini ni mwimbaji lakini pia ni mwandishi wa nyimbo, na yeye pia alishawahi kuvalishwa na Gianni Versace. Na mtu mzima Tupac Amaru Shakur ambaye alizaliwa Juni 16 mwaka 1971 na kufariki Septemba 13 mwaka 1996 baada ya kuwa amepigwa na risasi na watu wasiojulikana ambao walidaiwa kwamba ni watu ambao wametumwa na rafiki yake kipenzi ambaye alifahamika kama B.I.G Notorious. Sasa mtu mzima Tupac Shakur ni mmoja kati ambao alikuwa ana shine kutokana na designer huyu. Sasa na Harmonize pia yeye pamoja na J Styles wametaka kufuata utaratibu wa Gianni Versace ambao aliufanya yeye pamoja na akina Elton John na akina Tupac Shakur kuweza kulink up music pamoja na fashion. Sasa tunafahamu kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal mapema leo atakuwa na show yake kule New York, na hii inafahamika kama One Africa Music Fest, moja kati ya matamasha ambayo yalisubiriwa kwa muda mrefu, na tayari hili itakuwa ni tamasha la pili as I told you kwamba mtu mzima Harmonize kwa mwezi Septemba 2021 ameshatuwakilisha katika tamasha ambalo linafahamika kama Afro Nation ambayo ilifanyika siku ya tarehe 23 2021, ilikuwa ni Septemba, lakini mapema leo Oktoba mosi anafanya tamasha lake New York kwenye sehemu ambayo inafahamika kama Brooklyn. Ataweza kuwapara wakazi wa pale, as you know kwamba mtu mzima Harmonize tayari ana hiti za kutosha za kuweza kumfanya yeye aweze kufanya bonge la performance, na tunategemea kitu kikubwa kutoka kwa mtu mzima J Styles ambaye pia amekuwa akitengeneza vitu vikali kutoka kwa mtu mzima kwenda kwa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal ili aweze kuvitumia katika muziki wake. Sasa tunategemea kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kuhappen, lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal ngoma yake ya mwisho kuiachia ilifahamika kama Teacher. Teacher ni moja kati ya ngoma ambazo zipo kwenye maadhi ya mapiano, na ngoma hii mpaka nazama mitamboni imetazamwa na watazamaji zaidi ya milioni 4,700,000 katika mtandao wa YouTube. Ukiwa maliza mwezi mmoja katika mtandao huo, likes zaidi ya 65,000 zimedondoka, dislike 4,200 zimedropishwa, lakini mtu mzima Harmonize zimedropishwa kwenye channel yake ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,800,000 na comments zaidi ya 9,600 zimeweza kudondoka kupitia katika ukurasa wake, I mean YouTube channel yake mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal. Sasa nategemea kwamba una maoni yako, utanidropishia maoni yako kwa comment section, lakini kulike pamoja na kusubscribe utakuwa mmoja kati ya wanyama ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza, itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakupa uhakika wa kuweza yani kuwa unapata zile entertainment zote kama ambazo tutakuwa tunazi unlock from January to December. Sasa mimi sionagi tabu kuweza kuwasoma wanetu ambao wametokea comments zao kwa comment section, ambao wamecomment wakiwa wa mwisho na wasoma majina yao hewani. Kwa hiyo kama unahitaji credit zako hewani kwenye next video utatuwekea comments zako, afu tutakuweza kukupa credit zako ambazo unakuwa ukistahili. Lakini shao nyingi ziende kwa Queen Show, shao nyingi ziende kwa Shamela Saif, shao nyingi ziende kwa Daushi Omi, lakini Motham Yahaya, Lukia Hidi Yahaya, Kalisa Chalo, lakini shao nyingi ziende kwa King Love Gangster, shao nyingi ziende kwa Bin Alpha Jos Desire, lakini Sofia Mansuri pia Stevines Mtoto Media. Hao ni watu ambao wamekuwa wakiweka comments zao kwa comment section. Shao nyingi ziende kwa King Coldi, Athman Salem, lakini Shafi Kand, Petro Mlutu, Kafa Sinkolongo, Biamungu Nene, Mtima Charles, lakini Bahati Madembwe, Patrick Mulini one more time, Fatuma Abesh, lakini shao nyingi ziende kwa Boaz Ambokile, Suleiman Manga, Simon Siwale, lakini MMG The Lapa. Shao nyingi ziende kwa Biamungu Nene, 24 Media TZ, lakini shao nyingi pia ziende kwa Jackson Ekeno. Hao ni watu ambao wamedropisha comments zao kwenye comment section. Nategemea kwamba na maoni yako utadropisha. Mimi sina mengi, lakini kikubwa ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.